Baada ya serikali ya Kenya kupitia waziri wa afya Mutahi Kagwe kutangaza hii leo kwamba kisa cha kwanza nchini Kenya kimeripotiwa cha ugonjwa wa korona, hofu imetanda katika sehemu mbalimbali za taifa la Kenya, hasa hapa Voi pia hii leo. Sasa tunataka kuzungumza na wakazi wa Voi tupate hisia zao ni gani kuhusiana na swala hili ama janga hili la ugonjwa wa korona ambao umeripotiwa kwa mara ya kwanza kisa chake hii leo na waziri wa afya Mutahi Kagwe.
Sasa kwetu sielewi ni mbinu gani ambayo itatumika ili kwamba tuweze tuwe protected kwa hiyo section, kwa sababu kwa ukweli huwezi elewa mtu ambaye anapanda gari ni sawa na abiria apande na mzigo na bag, usemekane hata unaiskani unataka kujua ni kitu gani kiko ndani. So ni vizuri tuelezwe kwamba, tuelimishwe kwamba huu ugonjwa dalili zake haswa zinakuwa ni za aina gani, ili kwamba ukiona mtu kwa mbali at least tunaweza elewa na tutangamane na yeye, kuliko kusema kwamba tusikuwe tunakuwa na watu wengi, kwa sababu kwa watu wengi hiyo ni lazima kwa kazi yangu ya matatu, kwa sababu bila abiria wengi mimi sina kazi, na lazima waingie watu 14. Watu 14 ukipata mmoja ambaye ni mgonjwa, kwa hivyo huo ni kama mkutano mwingine, kwa sababu tukisema ni mikutano sasa itabidi magari tuyaweke kando, tutumie kama ni kila mmoja atumie pikipiki ama atumie personal, na ambapo ni kitu haitawezekana. Pia tukienda hata kwa jamii, tuko na watoto, ni lazima kuna wakati ambapo kukutana jamii moja, mnakutana pamoja, utawezaje kugundua kwamba wengine wameathirika? Kwa sababu mmoja akiathirika, si ni jamii yote imeisha. Kwa hivyo ni lazima serikali itafute mbinu mwafaka ya kuona kwamba mtu tunaidhibiti kwa jinsi gani. Lazima kwanza tuielewe signs zake zinakuwa namna gani, ili kwamba at least ukiona mtu kwa mbali ambaye anakutokea umwelewe kama ameathirika ama hajaathirika. Basi pesa zingetulia katika laini moja, isiwe kwamba kuna mambo ya ufisadi. Basi Kenya inajiweza hata kuweka hizo mashini na hata na zaidi, na pia tunaweza dhibiti hii ugonjwa. Ndio maana unaona hata kitu kama locust, hao watu wameshindikana. Kenya imeshindwa, si kwa sababu hati Kenya imeshindwa kwa sababu haina pesa. Kenya iko na pesa, lakini kwa sababu pesa zinaenda kwa watu binafsi. Hata saizi ikitangazwa kwamba dawa inatafutwa, kuna mtu atatokea aseme ako na dawa, ama kuchorea mtu fulani aichore aseme kwamba naitisha dawa. Hizo pesa ambazo zitaitishwa za dawa zitasemekana zimetengwa, zimeenda kununua dawa. Utakuta kwamba ni watu wengine ambao wanataka kutajirika, na ilihali unaweza kukuta hata hiyo dawa ni pesa kidogo. So unakuta dawa imekuja kidogo, si kwamba ilitengewa pesa kidogo, pesa ilikuwa ya kutosha, lakini yule contractor ambaye alipewa hiyo contract aliandikia bei ya juu ili kwamba ile pesa iende kwa watu binafsi, na ili kwamba hizo dawa badala zipatikane kwa wingi inabidi zitapatikana kwa uchache.
Mimi kwangu nina wasiwasi kwamba kama kuna vifaa mwanzo za kupima sielewi kama ziko, na kama ziko ni vyema, lakini kama haziko ni jukumu ya serikali wapate kujua kila mahali hizo vitu zimefika, ili ikitokezea tu isiwe ni kubahatisha. Watu wachungue na waelewe kana kwamba hii ni yenyewe, bila hata kubahatisha wala kubashiri. Iwe ni wazi kwamba ni yenyewe ili ipate kuthibitika na ipate kusimamishwa, lakini si ati hawana vifaa vya kubahatisha, na wakibahatisha wajua hata watabakiwa kusema tu na watu wanaendelea kuumia. Kwa hivyo ni heri wawe na vifaa kila mahali, ili ikitokea tu watu wajielewe na wapate kung'ang'ana nao ili kapate kuisha na watu wawe salama. Magaza for example, na tena sio mtu anakaa eti miaka, ni masaa. Kwa hivyo ni haki hizo vifaa viwe kila mahali, ili ikitokezea tu mahali for example kama huyu mtu amepatikana alikuwa hanakuja moja kwa moja hapa, na hawe kweli amepimwa na haikubainika, na hawe akifika hapa tayari amepatikana. Hakijafika Nairobi si tayari atakuwa ameumia. Kwa hivyo ni heri kila mahali ziwe kila mahali. Ikitokezea tu tujue kama hapa Voi, na tutangaziwe tujue hapa Voi hiko, wakati hiyo kisa kimeonekana, mtu anapelekwa pale, vifaa viko. Na achungue mara moja na hiyo hashughulikiwe. Itakuwa vyema sana.
Tunashangaa kama korona imefika Kenya. Tunashangaa kama korona imefika Kenya. Na tulikuwa tunasikia Afrika iko mtu mmoja Afrika, na sasa hii imeingia Kenya. Sasa sisi tunashangaa hiyo ndege nani ameruhusu ikaingia Kenya? Na vile Sidhani kama hapa Kenya tuko tayari, kuna madawa ya kutosha kweli, especially hapa Voi. Ni kushangaa, tunashangaa huyo mama ameingiaje nchini? Ni sababu gani hiyo ndege imeruhusiwa ikaingia Kenya na hivi Kenya imeconfirm kuwa kuna mgonjwa? Hai, tumetatizika hasa hapa Voi tumetatizika sana tu, na tunaomba serikali ifuatilie hilo jambo, huyo mgonjwa apate, kama kuna matibabu atapata, isiendelee kusambaa, iwe niyo kesi peke yake hiyo moja katika nchi yetu. Tafadhali tunaomba serikali, tafadhali.
Kama mkaaji wa Taita Taveta, mimi sijaona kama kaunti yetu ikiwa iko na uwezo wa kudhibiti hii janga, kwa sababu tayari kungekuwa kumetengwa katika hospitali hii yetu ya Voi, na kwa sababu ndio kubwa, kungekuwa kumetengwa eneo liwe limetengwa na vifaa vya kufunika kama vile tunaona watu wanafunika mapua, liwe limetengwa la kuweza kudhibiti hali hiyo ikitokezea katika hii Voi, lakini mpaka sasa hatujaona. Serikali kuu ya Kenya iko na uwezo wa kudhibiti hii hali kama mataifa yale mengine, kwa sababu tumeona rais wetu alitenga jopo la kuweza kudhibiti hii hali. Lakini sasa kile tunaomba ni vifaa vifikie mpaka mwananchi wa chini. Hizo vifaa za kukinga tunaziona kama mataifa yale mengine zifikie. Alafu kuwe kuna mafunzo ya hii mambo ya kuoga mikono na sabuni na kuwa watu hawajakuwa katika vikundi vingi viwe, ama halaiki ya watu kuwa pamoja, waweze kudhibiti hii hali. Tungeomba serikali yetu iweze kuleta hiyo elimu kule kwa mwananchi wa chini ili akaweze kupata hiyo elimu na kuweza kujikinga.
Asante sana. Kama tulivyosikia, hayo ni maoni ya wakazi wa Voi, ambapo wengi wao wametoa hisia zao ama hofu yao kuhusiana na ukosefu wa vifaa vya kutosha pengine katika serikali ya Kenya, na pia wametaja visa vya ufisadi katika masuala ya ununuzi wa madawa ama ununuzi wa vifaa vya afya huenda ikawa ni changamoto katika kwa serikali ya Kenya kupigana na janga hili la korona. Na kutoka hapa Voi nikiripotia KTN News, mimi ni Hezron Kimari.